Introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Mpaka wa 12. Kama unaandika, andika. Nguvu ya damu inavyofuatilia. Nguvu ya damu inavyofuatilia. Samueli wa pili ile sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 12. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Walikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema. Hebu sema kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Hebu sema Lodebari. Mwambie jirani yako unachomolewa Lodebari ya maisha yako. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Mstari wa 5, basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi? Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwangalie usoni, mwambie usiogope. Mwambie usiogope kwa sababu ya hayo. Bwana anakwenda kurejesha furaha yako. Biblia inasema, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia. Sema nitakurudishia. Mwambie jirani yako unakwenda kurudishiwa. Nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula, lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kwa bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema atakula mezani pangu kama mmoja wapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu waliokuwa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Baba, ulibariki neno lako katika jina la Yesu, sema amen. Nguvu ya damu inavyofuatilia. Hebu sema damu, sema DNA. Nguvu ya damu inavyofuatilia.
Utanielewa tunapozungumza damu. Kuna damu zingine katika koo fulani zinasoma maisha fulani, yaani katika koo fulani, watu fulani kwenye ukoo wao kuna matatizo yanalingana lingana, kuna magonjwa, kuna hali za kiuchumi, hali za kielimu zinazolingana tangu mababu. Alivyoishi baba ndivyo mtoto anaishi, alivyokuwa mama ndivyo mtoto anakuwa, alivyokuwa shangazi. Unaweza ukasikia mtoto anasema huyu anafanana sana na babu yake au na baba yake mkubwa au na mjomba wake au na shangazi yake. Nilimwambia mke wangu pale nyumbani kwangu kwamba Mungu amenipa watoto watatu, na nikamwambia watoto watatu ninawaombea, ninawatenganisha na damu za kina Mwahangila. Sitapenda kusikia kuna mtoto wangu anasema anafanana na babu yake au na baba yake mkubwa au na shangazi yake. Nikasema nawatenganisha pia mke wangu watoto wako na damu ya upande wenu huko Sumbawanga kwa Wafipa. Sitapenda nisikie inasadikika kwamba mtoto huyu tabia yake alionayo bibi yake alikuwaga hivyo hivyo, shangazi yake alikuwaga hivyo hivyo, tabia yake, ugonjwa hata fulani aliwahi kuumwa. Jamani, haleluya! Na nikasema ninatenganisha, ninahitaji watoto wangu waungamanishwe na familia au ukoo wa Yesu aliye hai, wafananie na Yesu aliye hai kielimu, kiafya, kiuchumi, kiroho, kijiografia, kifamilia, wafanane na Yesu aliye hai. Piga Bwana makofi mengi na vigelegele. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe, mwambie damu yako inasoma nini. Muulize, mwambie damu yako inasoma nini. Kuna wengine damu zinasoma matatizo, ni mtu tu unapitia matatizo. Tangu tumeingia Januari mpaka sasa ni mwezi huu wa saba mwishoni. Thank you. God bless you my friend. Hallelujah. Jamani, hallelujah. Tunaingia mwezi wa saba mwishoni, unakutana na mambo magumu tu. Wakikuuliza utasema maisha ni magumu, hali ni mbaya, hakuna ahueni. Tunamaliza mwaka, lakini Yesu amenituma kuanzia kesho, ninaomba nao, anakwenda kukurejeshea kila kilicho chako. Amen. Hata kama tumebakiwa na miezi michache kumaliza mwaka, ndani ya miezi hii lazima Bwana afanye jambo kwako. Lazima ushuhudie kwenye madhabahu hii, lazima uone Bwana. Geukie jirani yako, mwambie usinidharau, ninaweza nikakusaidia kesho. Mwangalie tena usoni, mwambie usinidharau my friend, mwambie naweza nikakusaidia kesho. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakutana na matatizo, kumbe damu yako. Fuatilia kuanzia mababu zako, akina mjomba, akina shangazi. Fuatilia maisha kwenye familia. Kuna damu zingine zinaweka hali sawa kiuchumi wa watu, kielimu. Kwenye familia yetu msomi wa kwanza alikuwa ni babangu mzee Mwahangila, ndiye alisoma kuliko wote koo mzima. Alisoma alishia darasa la 7B na cheti hapa, na aliongezewa tu kachasi ka kusomea ukatekista miezi mitatu pale Mlongozi, ndiye akawa msomi peke yake kwenye ukoo, na alikuwa ndio tajiri wa kwanza. Hakuna mtu alikuwa tajiri kama Mwahangila. Ana usafiri, anatembelea baskeli Forex foot brake, ukiminya breki unarudisha nyuma namna hii. Ndio tajiri peke yake. Tumezaliwa kwenye familia za kimasikini sana. Unapenda mishahara na kutakiwa watu washike 100,000 kwenda juu. Yaani uchumi wa kina baba, kina Mwahangila, wanakuja kina mama, wote wanashika pesa ni 100,000 kushuka chini, hawaendi hapo. Na sisi tunazaliwa tukakutana na hali hiyo. Nakumbuka mimi darasani angalau nilikuwa naelewa kidogo, nilipelekwa, nilisoma mpaka form 4 nikafika. Form 1 niko vizuri, form 2 niko vizuri, form 3 niko vizuri. Nilipofika form 4 nafanya mtihani, natoka majibu, nikafeli, nikapata division 0 iliyothibitishwa kwa viwango vya TBS. Yaani nilifeli. Unapenda mshahara? Nikasema labda nilipiti mtihani Nikipata dakika moja hata biology wa miaka ile ulikuwa unaweza ukaenda walimu au nesi. Nikasema nilipiti, nikalipiti, yanatoka majibu afadhali yetu ya mwaka jana. Niliyoipata ya mara ya pili ilikuwa afadhali ya mwaka jana. Nikafeli kwa viwango vya TBS.
Umependa nishangae na sikuelewa ni kwa nini. Ninataka nikwambie mlokole, hizi ni zama za ulokole, kuishi kibabe, kubarikiwa, kuheshimiwa, kataa laana.
Maana Biblia inasema Mungu wetu fedha na dhahabu vyote ni mali yako. Na anasema ukiokoka ukimwamini yeye hapa duniani utakula mema ya nchi na kisha baadaye uzima wa milele. Muulize jirani yako, umekula mema ya nchi au taabu za nchi? Ongea naye mwambie, vipi, umeshakula mema ya nchi au unakula taabu za nchi? Mwambie wiki hii unarejeshewa mema yako.
Mwambie pokea mema yako. Mwambie pokea mema yako. Pokea utajiri wako. Pokea heshima yako. Pokea ndoa yako. Rejeshewa mume wako. Watoto wako wasome.
Hata kama familia yenu ni maskini, wewe ndio tajiri wa kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama hujasoma, Yesu ndio cheti tosha. Mimi ni yule mwenye division 4 iliyothibitishwa kwa viwango vya TBS, division 0. Lakini asante Yesu, namuona ananibariki, nimekuwa lango la baraka kwenye familia yangu. Ninapohubiri mikutano nawaambia watu nina hela mpaka natamani kujitenga, sina bunduki. Bwana asifiwe. Na nimemwambia Yesu, sitaki nife leo wala kesho, lazima nile hela zangu na mema yangu hapa. Sitaki kufa kabla sijala matunda ya watoto wangu na wasomeshe. Na nimesema nyinyi mtasoma, baba yenu nilipata division 0, nyinyi mtasoma mpaka mtasema baba, basi tunataka tuajiriwe.
Amen. Amen.
Na nilipofuatilia nikajua kumbe ni akina mzee Mwahangila. Kwenye ukoo wetu hakukutakiwa mtu avuke darasa la 7. Nikamwambia Yesu, nitakuwa lango la elimu sasa. Kwa mimi lazima wadogo zangu wasome, watoto tuliozaa wasome.
Ninajitenganisha na damu iliyokataa elimu, iliyomiliki umasikini. Ninajiambatanisha na damu inenayo mema, inenayo baraka, inenayo utajiri. Na wewe pokea.
Fanyika lango la baraka wiki hii. Pokea heshima. Haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie marriage is my friend. Mwambie marriage is my. Ninakupa introduction ya urejesho. Hata kama madaktari wamesema umeathirika HIV, unarejeshewa damu salama. Nimeomba watu 9 sasa kwenye huduma yangu walioathirika na wameponywa. Nimeomba na watu wawili waliotakiwa waende India, wana mioyo mikubwa wakapasuliwe. Wakasema, mchungaji, kama unavyoona serikali haisafirishi saizi tufanyeje? Nikasema kama mtu aliyetengeneza gari. Nilikuwa na gari moja inaitwa Toyota Avis ya Uingereza, ilikufa dashboard, nilitafuta Mbeya hamna, nikaagiza Dar es Salaam hamna, nikaagiza Kenya hamna, wakasema hii mpaka utume Uingereza itaingia baada ya siku 3. Nikaagiza Uingereza ikafika ndani ya siku 3, nikalipia 300,000. Ilipokuja nikasema hii gari sitaki, naiuza kabisa, imeninyanyasa. Nikamwambia Mungu,
Kama mtu aliyetengeneza gari ana spare ya gari, hata nikishindwa Tanzania ninaagiza kiwandani nafika. Nikamwambia Mungu, wewe umemuumba mwanadamu, una spare za mwili wa binadamu. Hata kama madaktari wamesema HIV, unaweza ukaondoa ile damu na ukapachika damu nyingine salama. Hata kama madaktari wamesema moyo ni mkubwa, unaweza ukaondoa ule moyo ukapachika moyo mwingine.
Mwambie jirani yako, wewe usicheze na ulokole. Mwambie chezea wanadini. Ninamhubiri Yesu ambaye hajachakachuliwa. Ninahubiri injili ambayo haiambatanishwi na maji, vitambaa, mafuta na sabuni. Wale wanaoambatanishwa ni waganga wa kienyeji. Haleluya. Na juzi niliwatandika live Dar es Salaam, asante radio, wapo walikuwa live kwenye mkutano wangu pale Mazizini. Funga live pale, nikasema asante
Inakuhusu nini bwana? Huo ni nikasema wewe kama una maswali njoo tuongee vizuri,
Lakini uniambie umesoma chuo gani cha Biblia? Na nani aliyekukupa hapo baba yako wa kiroho?
Nikasema kama huna wewe mwenyewe natakiwa uokoke, ni mpagani mganga wa kienyeji. Njoo nikuongoze sala za toba.
Na
Nilifunga dini feki, nimechoma mafuta na mavitambaa pale mazizini, hatari sana. Nikasema asante sana mchungaji kwa kuweka hewani siku tatu mkutano, siku tatu kuanzia tuko mpaka mahubiri mpaka maombezi, tuko hewani. Tikise jirani yako mwambie habari ya sasa wewe. Amen. Daudi alipoingia ikulu akawaambia wafanyakazi wa ikulu, akawaambia, je, hakuna mtu yoyote wa familia au ukoo wa Sauli aliyebaki niweze kumtendea mema? Maana tuliweka maagano na mtoto wa Sauli Yonathani. Wakamwambia labda muulize Siba aliyekuwa ndio mfanyakazi wa Sauli. Siba akaja akaulizwa, akamwambia hakuna mtoto yoyote au kwenye familia hii ya Sauli nipate kumtendea mema? Siba akasema okay, mfalme, ninakumbuka kuna mtoto mmoja wakati familia na ndugu wa Sauli wanafukuzwa ili wauawe asibaki mtu yoyote salama, wanapokimbia mama mmoja alibeba mtoto, na alipokuwa anakimbia mlimani, kale katoto bahati mbaya kakadondoka. Kalipodondoka kakadondokea kwenye mawe, na yale mawe yakavunja vunja miguu yake. Kalipovunjika vunjika miguu yake, anasema kwamba yule mama akaona mtoto kama amekufa, akaendelea kukimbia, naye akauawa mbele ya safari. Anasema lakini yule mtoto aliokotwa alipelekwa Lodebari kwa mtu mmoja anaitwa Makiri mwana Amieli ili alelewe. Kwa hiyo mtoto amelelewa mpaka amekuwa mtu mzima, na imejulikana yule mtoto ni wa Yonathani, yaani mjukuu wa Sauli, ila ni kiwete, hana miguu wala hajasoma, hajaenda darasa lolote, yupo tu anaishi na katoto kamoja. Unapenda nisema? Daudi akasema hivi ya kwamba ninaomba nenda Lodebari mukamlete Mefiboshethi mwana wa Yonathani hapa. Wakaenda Lodebari, mahali ambapo Mefiboshethi anakaa, ni kiwete, hana miguu wala hajasoma. Watu wanamdharau, wanaona ni kiwete, wanamnyoshia vidole, wanasema tuone ataishije kiwete huyu, hawezi akalima, hawezi akafanya lolote, yeye anasubiria apewe kila kitu.
Unapenda nisema? Tikisa jirani yako mwambie habari ya saizi wewe.
Ni kiwete, ni kiwete, lakini damu yake
Inasoma, ametoka kwenye ukoo wa kifalme.
ni kiwete.
Unapenda nisema? Hata kama umetoka kwenye familia iliyojaa matatizo, umasikini, mikosi, balaa, nuksi, unapita katika shida, hata kama umetoka huko, hata kama maisha yamekuendea hayaeleweki, Yesu amenituma nikwambie kwamba wewe damu yako inasoma damu ya Yesu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana wa nani? Mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie damu ya Yesu inasoma kwako. Mwambie na Mungu ni mfalme wa wafalme. Mwambie wewe ni mwana wa mfalme, inatakiwa uishi kifalme. Hayo yanayokusumbua mwambie Bwana mwishoni mwa mwezi bye bye. Sitaki kuyaona katika jina la Yesu aliye hai. Na ninakutamkia neno la kinabii, unapoanza mwezi wa 8 unaanza na Bwana. Yako mambo unayahitaji Yesu anakwenda kupatia. Yako mambo umeomba muda mrefu, Yesu anaenda kukujibu.
Wakasema yeah. Piga kelele, sema fire. Unapenda niseme?
Akaletwa Mefiboshethi kwa Daudi. Alipoingia kwa Daudi, lugha ya kwanza anamwambia Daudi, nina nini nawe mimi mbwa mfu? Mbwa anapotazama maisha yake, nina nini nawe mimi mbwa mfu? Anapojitazama kiwete, nina nini nawe? Daudi akamwambia, usijiite mbwa mfu. Akamwambia wewe ni ukoo wa kifalme,
Hata kama hujasoma, lakini damu yako inasoma ni damu ya kifalme. Hata kama ni kiwete, lakini damu yako inasoma damu ya kifalme. Hata kama umezaliwa kwenye familia masikini, lakini damu yako inasoma damu ya kifalme. Amen.
Mito ya baraka imiminike juu yako.
Akamwambia Mefiboshethi, wewe ni mwana wa Yonathani na Yonathani ni mwana wa Sauli na Sauli ni mfalme. Akasema na wewe ndiye uliyebaki. Sasa mimi kama mfalme ninakurejeshea mali zote za Sauli.
Haleluya,
Haleluya. Akasema na mashamba ya Sauli ninakukabidhi leo